Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kwa mifa zote ambazo tunatoa kimtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Khan. Naona Esma sasa amevurugwa kweli kweli. Yaani unaposikia kwamba Esma kakamatika, basi kakamatika kabisa. Unajua ni vitu ambavyo kwa Esma hatujavizoea. Hata kipindi kile ambapo alikuwa na Msizwa, vitu kama hivi hatukuviona. Ila tulikuwa tunasikia tu Esma anataka kuolewa, Esma anataka kufanya nini, mwisho wa siku tukaanza kumuona na mhusika ambaye anataka kumuoa, lakini mapicha picha na mavideos kama haya ambayo anakuwa na post kwenye page ya Instagram akiwa na mwanaume wake ambaye ni huyu anamuita Makonde, mtu kutokea Mtwara, alikuwa hajawahi kufanya hivi. Sasa hivi inaonekana kweli udada kakamatika, dadake Simba, dadake Diamond Platnumz, sasa hivi hana ujanja kabisa kwa huyu mwanaume. Inaonekana kabisa alikuwa hajawahi kupenda kama ambavyo amependa namna hii. Licha kuwa watu wanakuambia kwamba binadamu mara nyingi huwa anapenda mara moja, na ni ile ya kwanza kabisa unapokuwa umependa, umefall in love, basi huwezi kujirudia tena kupenda namna ile. Lakini kwa Esma inataka kuwa tofauti. Yaani Esma inaonekana alikuwa hajawahi kumpata mtu ambaye alikuwa anampenda. Sasa amempata, ndio maana sasa hivi inaonekana ana furaha kweli kweli. Amekuwa ni mtu ambaye anaposti mara kwa mara videos tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram, kuonyesha kwamba ni jinsi gani yeye amezama kwenye penzi kweli kweli na huyu mwanaume wa Kimakonde. Amezama kweli kweli, yani hana ujanja. Piga wagaragaza, hawezi kumwacha huyu mwanaume. Anakwambia hataki ushauri wowote, hataki kushauriwa na mtu yeyote. Naona anasema kwamba kuna wanawake wengi kweli kweli sasa hivi wamekuwa wakimsumbua mwanaume wake. Yaani huyu mwanaume ambaye ni wa Kimakonde, wanawake wameshaanza kumsumbua wakimtaka pia. Na Esma anakuambia kwamba Esma anasema kwamba sasa hivi anakuwa anasoma zile DM ambazo anamsumbua huyu mume wake, na anasema atakuja awafanye kitu cha ajabu kweli kweli mwanadada Esma. Mtu angalie kwanza video ambayo mwanadada Esma ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akiwa na huyu mwanaume wake, alafu tuone pia alichokisema dada yetu huyu Esma baada ya hiyo video kuwa imepostiwa. Kama umetoka kuangalia, unamuona Esma anasema kwamba nyie mwenzenu napendwa. Kwenye video yake anakuambia mwenzenu mie napendwa sana jamani, ninapendwa kweli kweli. Lakini pia akaongeza kusema kwamba nastaki nishauriwe na Makonde wangu mrefu kaka manager. Nastaki nishauriwe na Makonde wangu mrefu kaka manager. Wadada wa DM nasoma DM zenu mjue, staki ya Mbosso. Anakuambia kwamba wale wadada ambao wanamsumbua mwanaume wake, anasoma DM zao. Unajua mara nyingi wanawake wamekuwa ni watu ambao wanakuwa wanakupondea kwanza kwamba mwanaume wako hafai, mwanaume wako sio mzuri wala sio wa kujilingishia, lakini mwisho wa siku kumbe wao wanakuwa wanamsumbukia kweli kweli yule mwanaume. DM zinakuwa ni nyingi wakimhitaji yule mwanaume, unajua zile. Kwa hiyo wanawake wameshakuwa wa aina hiyo. Sasa Esma anakuambia DM za wanawake anakuwa anazisoma, wanamsumbua, wanamtaka mwanaume wake. Ndio maana hata pia kwa Zari wanasema kwamba yule mwanaume ambaye ni Shakibu, ambaye leo hii wanasema kwamba ni mbaya, hana uzuri wowote, wala hawezi wakadumu na Zari kwa sababu Zari ni mwanamke mzuri zaidi. Lakini watu wakasema kwamba huyu huyu ambaye mnamuona wa nini, baada ya siku kadhaa mtaanza kumsumbua DM na kuanza kumtaka huyu mwanaume na kuanza kumtumia mapicha ya ajabu ajabu na mavideo ya ajabu. Kwa hiyo ni kawaida ya wanawake wa kibongo bongo. Mbosso akaja akasema kwamba jana mlitaka kuchana mikeka ya watu. Esma akamwambia kwamba aku niliondoka mapema sijui ni issue gani. Wanasema kwamba anatunyosha na makonde wake. Wanasema kwamba anaitwa Priska Kisunda akasema kwamba atunyoshe mwaya. Esma akasema lala huko wewe.
Unasema kwamba kila la heri dadangu, Mungu akutangulie, tunataka ndoa sasa. Maana yeye ndoa Esma anakwambia kwake ni kama tu sehemu ya maisha yake, sababu huwa anafunga sana ndoa. Wasema sasa huyo mwanaume au mwanamke mwenzio mbona anajichubua? Wasema anajichubua na nyusi zake amezikata, utafikiria mjusi na yule mbuzi ambaye yupo kwenye wimbo wa Mr. Ebo, Rest in Peace. Wasema kwamba upinde. Wasema kwamba da, ni kushauri shoga yangu, huyu kaka alivyo mzuri, tumloge atulie kabisa. Wasema soma comment sasa hivi tukutane hapa, tuna kikao chetu cha dharura. Wasema kwamba I love you bubu. Hapa Jembe One, mwanaume wake huyu anakwambia anajiita Jembe One. Mambo ni mengi kwelikweli. Huyu anasema kwamba kweli umekamatika mwanamke wewe, umekamatika this time, maana tulikuwa hatujakuzoea katika hali hii, lakini sasa hivi inaonekana umezama kwelikweli na hauna ujanja kwa huyu mwanamke. Okay, sio mbaya, lakini sio mbaya kabisa dada yetu kukamatika hivyo kwa sababu kapenda yeye mwenyewe, hana ujanja, kapenda pia. Hana ujanja kwa sababu kapenda. Sasa kwamba da, kweli Makonde kamweza ndugu yetu, Makonde kamweza ndugu yetu Esma. Kwa nini ghafla hivi jamani? Mbona ghafla sana hivi, kulikoni? Unasema kwamba kweli dada yetu sasa hivi hauna ujanja. Unasema kwamba du aliye wasema sawa, lakini hivi ile sauti ilikuwa ni ya kwako. Wasema akachonga nyusi au nyusi zake ndio ziko hivyo. Wasema kwamba unashauriwa ushauriwe nini sa na uzee huo ndo bado Ushauriwe nini na uzee huo bado unashauriwa mapenzi? Yani ushaona watu hawana akili wakae na kwanza kushauri wewe. Jamani, wewe mwanamke mkubwa una watoto wazee kabisa, halafu nataka eti ushauriwe kwa kipi haswa? Wasema kama umepata mwanaume anajichubua. Hatari kweli kweli. Unasema kwamba nipo nimekaa pale, ngoja tuone uje upigwe na kitu kizito na utakuja kulia kama mbwa koko, na sisi tutakuwa tumesha kuacha kabisa uendelee na maisha yako, kwa sababu we mwenyewe ndo umeyataka. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na time tena ya kuanza kukubembeleza. Wasema sio kwa ubaya, ila mchizi kama wakati na hizo kodi jamani. Wasema kama anakudanganya huyu, sidhani kama kuna mahusiano hapo wala hamfiki popote. Wasema kwamba utaachwa tu wa Makonde na wasivyo, tunawajua watu wa hivi mara nyingi wanakuwaga ni waongo waongo sana, na wewe tunakuona kabisa umejiingiza sehemu ambayo sio sahihi. Kinachofuata sasa ni kuja kulia na kusaga meno. Esma, pole, acha tukuone huyu mwanaume kama kweli amekupenda mtafika mbali, lakini kama ndo wale wale ambao tunawafahamu siku zote, basi hapa umeakanyaga dada yangu, hauna sehemu ya kukimbilia zaidi ya kuja kulia baadaye na kujuta kwa nini ulimjua huyu mwanaume. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani wewe comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Ciao.